Isiolo wamesifiwa kutokana na juhudi zao za kurejesha amani baina ya jamii zinazoishi katika maeneo hayo ambayo hapo awali eneo hilo lilikumbwa na uhasama wa kijamii. Matunda haya ya amani ambayo wanajamii wanafurahia yanaweza kutokana na mradi wa usambazaji wa maji wa Tura na Rasha kwa jamii za wafugaji katika mpaka wa kaunti za Isiolo na Laikipia, ambapo uhaba wa maji hapo awali ulikuwa umechochea mapigano na kusababisha vifo na uharibifu wa mali. Viongozi wakiongozwa na mkurugenzi mkuu mtendaji wa NRT Tom Lalampaa wamesema kuwa wanawake wamekuwa na jukumu muhimu katika kurejesha amani mpakani pa kaunti hizo mbili. Hata hivyo, mkuu wa ushirikiano wa maendeleo wa ubalozi wa Uswidi nchini Kenya, Bi Anita Otestad, amesema kuwa serikali ya Uswidi ina nia ya kusaidia wanawake katika jamii ili kuboresha maisha yao.
And it's all around peace building. The water flows to both counties, to Isiolo County and also to Laikipia County, which is good really, bringing our communities together for them to dialogue. I also want to emphasize the role that the women have played in peace building amongst this community. It's great, we really appreciate them. They are also getting involved on matters to do with the rangelands. They have spoken about benefits that have accrued from carbon and among others. So women are becoming champions here on matters to do with peace building.
So we need to support the communities in preventing any conflicts between people or between people and wildlife. And that is why we are here. And I also think that Sweden can learn so much from the two groups that we met today here in how you solve conflicts, how you get together, how you improve your lives, and not the least for the next generation. So I think this is a good example of how Gen Zs should talk to one another and then develop together.
Kwingineko ni kwamba